Umvishe, wanao ni lazima uwalishe. Huwezi kuchukua zaka yako kumpa mkeo, huwezi. Wala huwezi kuchukua zaka yako kumpa mumeo, huwezi kuchukua zaka yako kuwapa wanao. Lakini kinyume, je, mwanamke aweza zaka yake kumpa mumewe? Aweza. Lau mwanamke ana nafasi, ana mali, amesikilia kiwango cha kutolewa zaka, mwanamke aweza kuchukua zaka yake kumpa mumewe. Yana ushahidi katika Sahihu al-Bukhari, kisa cha mke wa Abdullah bin Mas'ud. Ukisoma katika Sahih al-Bukhari utaona alichukua zaka yake akampa mumewe, na haikuwa ni makosa, kwa sababu si lazima mwanamke kumlisha mume. Kwa hiyo lau mume hali yake ni ngumu, mwanamke ana nafasi, ana uwezo, ana mali ya kutoa zaka, aweza kuchukua zaka yake kumpa mumewe. Lakini mume huwezi kuchukua zaka yako kumpa mkeo. Yani walazimika umpe chakula kisha na zaka pia umpa na yeye. Yani pale pale ndani ya nyumba ndio wazunguka mali yale, hayatoki nje. Hakuna mpangilio huo. Utaona katika swala kuna baadhi ya mambo mwanamume na mwanamke katika utekelezaji yajulikana haya, na hatuwezi kuyaingilia kwa sababu yatachukua wakati mwingi bila kufika kwenye lile lengo la muhadhara wetu. Kwa hiyo Uislamu kuna baadhi ya mambo umefanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke, na kuna mambo mengine Uislamu haukufanya sawa baina ya mwanamume na mwanamke. Hii dawa tunayozungumzia, mwanamke atakiwa kuwa ni daia kama mfano wa mwanamume. Zile thawabu za dawa hata yeye pia. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu. Angalia aya hii imetaja waumini wanaume na waumini wanawake katika nini? Al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ila akhir al-aya min surati at-Tauba. Kwa hiyo mwanamke na yeye pia atakiwa aingie katika uwanja huu wa dawa, lakini ulama wanavyotuambia, mwanamke anapotaka kuifanya dawa la budda an tatawaffara ladaiha quyudun wa lawabit, kuna vifungu fulani lazima viwekwe kwa mwanamke yule, si itlaqan kama mwanamume ukiamua kutoka siku 40 basi uende zako siku 40 tena, wala hupandi kipando. Hata ukisomeshwa gari hutaki kupanda, wewe watembea kwa miguu, mashallah, alhamdulillah. Wengine kutoka siku 40 mpaka kurudi nyumbani kwake, pengine kijana labda kama alizaliwa pengine kisha kuwa kimefuruka furuka vizuri, siku 40, wengine miezi minne hutoka. Lakini na mwanamke naye pia atoke siku 40, yeye na nani? Mwanamke atoke miezi minne, yeye na nani? Sasa utaona kwamba mwanamke atakiwa awe na dawa, lakini dawa ya mwanamke laha quyud walaha lawabit, ina quyud fulani, vifungo fulani, na kuna lawabit fulani lazima zipatikane katika dawa ya mwanamke. Asli ulama watuambia al-asl qararu al-mar'ati fi baitiha, asili ni mwanamke kuwa nyumbani kwake. Lile Mola lilituambia katika Suratul Ahzab akiwazungumzia wanawake bora waliokuwa zama bora. Wanawake bora ni wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale Mola aliwaambia, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhla'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna. Hebu angalia sehemu hii, wazungumziwa wanawake bora katika zama zilizokuwa bora, khairul quruni qarni, wake za Mtume katika zama zilizokuwa bora, na Mola awaambia waqarna fi buyutikunna, tulieni ndani ya majumba yenu. Waqarna fi buyutikunna, wanawake bora katika zama zilizokuwa bora. Kwa hiyo asli ni mwanamke kuwa na qarar fi baitiha, lakini Kunapotokea dhuruf, mwanamke kama yule tabaan almajal amamaha wasi, makawanda mbele yake ni makundufu, aweza kutoka kwa kuangalia dhurufu kama zile, na kama hii dawa ambayo kwamba tuizungumzia, mwanamke aweza kutoka kihali gani na aweza kutoka kinamna gani. Lakini asli ni qarar. Ikiwa wake waliokuwa bora, zama ziliokuwa bora, Mola awaamrisha namna hii, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salah wa atina az-zakah wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Tumeona hii kwamba asli ni qarar, mwanamke ndani ya nyumba yake. Na vile vile Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia almar'atu aura, hadithi ya Imamu Tirmidhi katika sunani yake, almar'atu aura, mwanamke ni aura. Na hizi jamani ni lugha za kibalagha. Almar'atu aura ni kama innamal mushrikuna najas, si lugha kwamba yoyote azielewa. Ndio tufanyeni bidii kusoma Kiarabu, tufanyeni bidii kusoma wasaili za kujua lugha ya Kiarabu. Mola hawezi kuchagua lugha kisha iwe haina thamani, haina uzito. Leo ni maajabu kwamba Waislamu wengi twaishi lugha yetu hatujui Kiarabu. Almar'atu aura, utakwenda kusema utakalo. Innamal mushrikuna najasun, ukimdara kafiri wewe ndio kutawadha nini, umeshika najisi. Ya akhi, soma bana, usitutolee mashakil. Na kama umeshinda ni kusoma, wasiliana na waliosoma wakuelimishe. Kwa hiyo almar'atu aura sio kwamba mwanamke ni uchi kwamba ni uchi tu. Kuna maani balaghia hapa, kuna tashbihat ambazo kwamba ni mlango mkubwa, usome uelewe maneno. Kuna istiarat, kuna kinayat. Haya ni mambo yote yatakiwa tuyasome, wala si madarasa hapa kwamba tutaletea kwa tafsiri. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam atuambia almar'atu aura fa idha kharajat min baitiha, mwanamke anapotoka nyumbani kwake, sheitani humfuatafuata, sheitani huwa na yeye na akimpandisha, akimtia wasiwasi, akimpa fikra hizi na mawazo yale, hata tarjia, mpaka arudi nyumbani kwake. Kwa hiyo qarar, asli ya mwanamke ni alqararu fi baitiha katika Uislamu. Asli ya mwanamke ni alqararu dakhila baitiha. Kwa hiyo anapotaka kuifanya dawa, basi aweze kutoka ndani ya nyumba, lakini lazima iwe kuna hadhihi alquyud wa hadhihi alawabit mutawafiratun amamaha. Kuna vifungu fulani lazima viwe mbele ya mwanamke yule, lazima avichunge. Kwanza iltizam alhijab alshar'i, kwanza alazimiane na hijab, asitoke tu namna hii, atoke kwa hijab, atoke kwa vazi la heshima. Wake za Mtume alipoamrishwa kuvaa hijab, angalia taalil ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliitaja ndani ya Qur'ani. Taalil ni kutajwa jambo kisha kukatolewa sababu. Ukataja jambo kama kumwambia kijana, muheshimu huyu ni mkubwa wako. Sasa ile ni mkubwa wako, ile ya mkuliwa illa ndio sababu ya kukwambia muheshimu. Hii ya mkuliwa illa au taalil, lile jambo umelitolea sababu. Na ukisoma Qur'ani utapambana sana na haya. Ukisoma Qur'ani utapambana sana na taalilati ndani ya aya za Qur'ani, ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam utapambana. Sasa suala la hijab, Mola alipoliamrisha alitwambia dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, wale wenye kuvaa hijabu ni karibu zaidi kujulikana kwamba ni watu wa heshima, ni watu adabu, ni watu wa murua. Hakuna atakokuwaudhi, hakuna atakokuambia maneno mabaya. Mtu na heshima zake bwana, kwa barabarani na hijabu yake utamwambia lipi? Lakini mtu shekhe ametoka kama hivyo anavyotoka leo, wametoka watu kama hivyo wanavyotoka, kiguo mpaka magotini na kwa nyuma pia haikutosha, kimepasuliwa kidogo.
Amevaa kifua hapa, ameziba sehemu nusu, nyingine ziko wazi, na wewe.